Mambo vipi Mtanzania unatazama sasa hivi? Naam, naitwa Christian Gladys. Karibu sana. Hii ni Trinity Showz. Oh. Bana, tuko ndani ya Ondoa Stress Mwinue Kristo 2019. Ni Beach Praise. Sawa? Sasa hapa niko na wadau wa gospel. Tunataka tusikie mengi kutoka kwao, wanaizungumziaje tamasha hili, tukio hili linaloendelea mpaka pale itakapolihitimisha tarehe 1 Juni. Maana sasa hivi ni vurugu mechi za hapa na pale, mazoezi hapa na pale bado yanaendelea. So nimevamia kambi moja. Watu wasikie wenyewe wanasema nini. Ni aje mzazi?
Amna noma, fresh.
Uko poa kabisa.
Niko fresh kabisa.
Mzazi anatoka kipande kipi wewe?
Natokea Moshi mimi.
Moshi. Inasemekana Moshi weupe ni wengi sana brother.
Ya, ni kweli.
Nini asili ya huo weupe?
Ndizi, tunakula ndizi sana.
Yeah. Na nini ni wa haya?
Hapana.
No. Au wa haya ni watani?
Ndizi hapana, sio hatuna utani wote na haya. Sisi tuna utani na Wapare. Ya.
Sawa sawa. Brother ndo nani?
Kwa jina naitwa Best Albert. Yeah.
Baba kitaa gani wewe?
Mimi natokea Arusha lakini kwa sasa ni mkazi wa Mwanza, Nyegezi pale.
Mwanza Nyegezi. Itamke vizuri Nyegezi.
Nyegezi Malimbe.
Sure. Ndugu Tanzania ni wale wa ndugu zetu wa pembeni. Brother ndo nani?
Anaitwa Fanuel So.
So. Kipande gani mzazi?
Dar es Salaam. Yeah.
Na huku Mwanza umefuata nini tena?
Nimekuja kwa ajili ya muziki. Yeah.
Bana. Aha. Tunaelekea tarehe 1 Juni. Wanasema ondoa stress alafu tunamuinua Kristo. Kwanza tukio hili linafanyikia beach. Kwanza kwa Tanzania mkisikia neno beach, aliwapi shida nyinyi kwenda kufanya huduma huko?
Hapana.
Kweli?
Kwa hapana, kwa mimi binafsi halinipi shida yoyote.
Hapo shida yote.
Hapana.
Wale wachungaji wetu wale wa vipi? Wow.
Sasa mchungaji ambaye atakataa kufanya huduma bichi, huyo sijui atakuwa ni mchungaji wa aina gani.
Sasa?
Yeah. Yes, of course.
Haya. Haya bana. Sawa. Kwa nyie wakazi wa Moshi, mlipokeaje kwanza ili na mnasema nini? Kwa tukiangalia kwenye industry ya gospel, kuna mabadiliko gani mnayaona?
Yeah, kwa mimi mkazi wa Moshi binafsi mimi nilifurahi. Nikaona watu wa Mwanza walioandaa event kweli wanajua wanachokifanya. Kwa sababu kwanza ni event ambayo ondoa stress. Unajua kuna watu wengi, kuna kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunafanya kazi.
Sure.
Tunafanya kazi makazini, tuna stress nyingi. Kwa hiyo wakaona waje na point ya sisi tuondoe stress then tumuinue Kristo. Yaani tunafanya jambo la kijamii lakini kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Kwa hiyo mimi nimeona sisi yani mimi kama mtu wa Moshi nimepokea vizuri sana, ndio maana niko Mwanza sasa hizi. Ya, nimechoma nauli huko, nimekuja mpaka hapa Mwanza kwa ajili ya kuondoa stress zangu zote nilizokuwa nazo kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka leo. Niziondoe afu nimuinue Kristo kwa sababu amenipa uhai mpaka sasa hizi.
Ndugu yangu Besta, sasa tunaleta waimbaji wengi tofauti, lakini katika listi ya waimbaji wengi tujaona wale waimbaji wanaoimba kwa playback. Vipi hili? Kwa nini wale wa playback wameachwa na hisi?
Nafikiri swali hili nimekutana nalo mara kadhaa kuhusiana na waimbaji ambao wanafanya na playback. Lakini mara zote huwa nasema kwamba waimbaji wa playback sio kwamba tunawatenga, ila tuna mziki, unajua unahama.
Okay.
Mziki unahama kama vile maisha yanavyobadilika, teknolojia inabadilika, lakini pia mziki nao unabadilika. Ule uimbaji wa zamani wa kuimbia na playback, sasa hivi nafikiri waimbaji wengi wana uwezo, umekuwa sauti zetu ni nzuri sana kuliko mpaka zikachujwe, watu wanafanya mazoezi, watu wanajifunza vitu vipya. Kwa hiyo inakuwa inaleta ladha fulani kitu kikifanyika live kuliko ukiimba na playback. Kuna upako ule wa studio na kuna upako ule wa pale pale. Unajua kuna mafunuo unapata pale, kuna vitu vipya unavipata pale on the spot. Lakini ukiimbia playback inakulimit kufanya kile kile ulichofanya studio bila kujali audience. Kuna muda audience wanataka kuruka, kucheza, useme maneno fulani ya ku encourage. Lakini sasa kama unatumia playback huwezi kufanya. Kwa nafikiri mziki ambao ni wa live uko very wide. Unakupa wewe mwimbaji kufanya vitu vingi kwa ajili ya watu wako kuliko kutumia playback.
Sure. Mzazi wanasema kwamba playback ni gharama, live ni gharama sana. Kuna washauri vipi kwa wale waimbaji wa Injili wanaohisi kama wakifanya live Kwa hiyo inakuwa yani ni expensive sana. Kuna urahisi gani unaweza kupatikana pengine na wenyewe waweze kuhamia live kama wengine?
Kwa mimi kwa upande wangu siwezi nikasema ni expensive sana kwa sababu sijawahi kuexperience hiyo kitu. Ila kama mwimbaji ameamua kutoa albamu yake, si ndio? Sasa akiwa labda anazindua albamu yake, mimi sidhani kama, kwa sababu huwa anatumia gharama kwa ajili ya kuandaa na nini. Mimi sidhani yani ni gharama kubwa kumleta mpiga drum pale wafanye, mpiga gitaa na nini, kila kitu kikapigwa live pale. Mimi nahisi ni kitu kizuri zaidi. Sioni gharama yoyote kwa sababu gharama ni ile ile kama kamera, mziki upo pale. Sasa kuna haja gani ya kushindwa kumleta labda mpiga drum na nani na nini wa kufanya kitu fulani ambao kitakuwa kizuri zaidi hata kile ambacho unajua sasa hivi tunataka vitu vyenye ubora. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Okay, tumeona kwa upande wa 254 gospel imekuwa inatisha sana. Wewe unahisi kwa 255 huku kwa hizi idea tunazokuja nazo za kufanyia beach, za kufanyia kwenye kumbi mbalimbali tofauti, zinaweza zikainua mziki wetu wa 255?
Yeah, of course yes.
Sure.
Yeah.
Au kuna nyanja nyingine?
Yeah, matamasha yanainua muziki. Kwa sababu kwa nini watu wenzetu duniani wakiitwa ndani hapa wanaenda watu wengi? Kwa nini sisi tusifanye hivyo pia? Sisi hatuwaigi, ila tunataka yani hivyo vitu vyote mimi naona kama walikopi kwetu. Sasa tukiacha kufanya tutaonekana kama ni vya kwao, lakini sio vya kwao, ni vya kwetu sisi, tunataka tufanye sisi. Kama ni kanisani ibadani tufanye mbalimbali nini tunafanya. Ili yote hivi ni kukuza ufalme wa Mungu. Inataka tufanye kazi, tusilale. Yani ni kufanya kazi kwetu.
Vipi kwa upande wako Besta? Unahisi tukifanya hivi matamasha au hizi idea tofauti tofauti, tukiingilia upande wa mapenzi, kwa mfano Chapter Love, ila last time show ya kwanza ilianza na Chapter Love hawa nani Love for Life Organization ambao pia wamehusika pia kuandaa tukio hili la Ondoa Stress. Unahisi wakileta matukio haya tofauti tofauti yanayoingilia na jamii yanaweza yakainua mziki wetu wa Injili kwa upande wa Tanzania, kama Kenya wenzetu wameweza kuraise mziki wao umekuwa juu sana kuliko hata wa secular?
Nafikiri pia kwanza kurudi kwenye hilo swala la kukompea mziki wa Kenya na wa Tanzania. Nafikiri always kwamba tokea zamani mziki wa Tanzania uko juu. Hata ukiangalia namba na idadi ya watu wanaofanya mziki mzuri na uliopanda kiwango kidogo, Tanzania tuko tuna waimbaji wengi na tunafanya mziki mzuri. Ni hata ukiangalia takwimu kwamba mziki wa Tanzania unapigwa sana Kenya kuliko waimbaji wa Kenya wanaokuja Tanzania. Kwa hiyo nafikiri hilo swala kwanza, Tanzania tuko juu kimziki. Hilo lifahamike. Lakini pia kwenye swala la matamasha na matukio mbalimbali ya nje yanayohusisha jamii nyingine, na hiyo ukiangalia mziki wa gospel umejengwa katika misingi ya Ukristo. Kwa hiyo na kazi ambayo tumeitiwa sisi wa Kristo ni kuwavuta watu wengi kutoka huko waliko kuja kwa Yesu. Sasa tukitoka nje, ina maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wengi kuwa wanafunzi na kuja. So ndo hilo ni tunatimiza lengo lile ambalo lilikuwa. Kwa hiyo sio kitu kipya, ni kitu kizuri. Tumekuwa tukifanya nyimbo nyingi, tukifanya vitu vingi, tukihubiriana ndani ya makanisa. So it's time kwamba tutoke nje ili watu wengine waone kwamba huku makanisani wanafanyaga hiki na hiki na hiki, ili kesho tuwavute wengi waje huku. Yeah.
Hebu tuende break kidogo then turudi, tuweze kujua kwamba kukompea mwanamuziki kwa mwanamuziki hii kwa upande wa Kristo ni mbaya au ni dhambi, pengine unaweza ukaisema hivyo. Twende break then turudi tujue kinasemwa nini. Asante sana.